Naam, natumai umzima wa afya mpenzi mfuatiliaji wa Juu Media. Ebara, kwa mara nyingine tena mimi ni Zube Presenter za yule yule ambaye umeshanizoea. Lakini niko na mchambuzi wangu, chambuzi la kimataifa, mimi napenda kumwita Ahmad Mziwanda, ambaye nitakuwa naye na kutupa burudani kabambe. Lakini zaidi leo tutazungumza ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Tutaangalia Simba wameweka kambi katika nchi ya Dubai, lakini taarifa ambayo niko nayo, General Moses Phiri ameanza mazoezi rasmi ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hii ni taarifa njema kwa wapenda soka wa popote pale nchini Tanzania ama nje ya Tanzania, lakini ni taarifa njema kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Usikae mbali, mimi naitwa Zube Presenter, lakini Ahmad Mziwanda fundi mmoja hivi wa uchambuzi akipatikana ndani ya YouTube channel ya Juu Media. Only more times kuwa nami ili tuweze kupata burudani kwa mchambuzi wetu Ahmad Mziwanda. Lakini bila kupoteza muda, Ahmad Mziwanda kaka, habari yako?
Mimi sijambo Zube Presenter, habari za wakati huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na mapambano ndani ya YouTube channel ya Juu Media. Bana Ahmad Mziwanda, kwanza pole na majukumu ya kikazi na hongera na majukumu ya kikazi Ahmad Mziwanda.
Shukran sana, pole na hongera pia.
Ahmad Mziwanda, bila kupoteza muda kaka, tuelezee namna Simba Sports Club ambavyo imeamua baada ya michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar kutolewa, wameamua moja kwa moja kuenda kuweka kambi katika nchi ya Dubai. Unaweza kutuambia kuna umuhimu wowote ule ambapo Simba Sports Club kuondoka katika nchi ya Tanzania na kwenda kuweka kambi katika nchi ya Dubai?
Zube Presenter, Simba Sports Club baada ya kutolewa katika hatua ya awali kabisa ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi ambayo inakwenda kutamatika hivi punde, wakifungwa mechi ya kwanza kabisa na Mlandege na kupoteza matumaini ya kuendelea na mashindano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu wa 2023, na wakivuliwa ubingwa rasmi kule katika visiwa vya Zanzibar. Zube Presenter, nikitizama Simba watakuwa na mtizamo chanya kabisa ukizingatia wako na mwalimu mpya, mwalimu Robertinho, Brazil huyu mwalimu Oliveira akitokea kule Vipers ya kule nchini Uganda. Basi mwalimu hajapata kukaa muda mrefu na kikosi, kwa hiyo nadhani wamejaribu kuangalia mazingira ambayo ni conducive zaidi na ambayo yatakuwa favorable kwa wachezaji. I mean kwamba mazingira ambayo yanalandana au yanafanana na mazingira ya jijini Dar es Salaam ambapo Simba wamekuwa wakiweka kambi yao kule maeneo ya Bunju.
Lakini pia Ahmad Mziwanda, unadhani labda Simba ni kwa nini, yani sababu ambayo unaitaka ni sababu gani ambayo imefanya Simba kuondoka katika nchi ya Tanzania kuelekea Dubai?
Sababu kubwa zaidi pamoja na hiyo ambayo nimekupa kwamba mwalimu kupata kukaa na timu japo kwa kipindi hichi kifupi akijaribu kuingiza filosofi yake katika klabu. Lakini pia sababu nyingine kubwa zaidi, Simba wako katika michuano ya Champions League barani Afrika wakiwa katika kundi lile ambalo wako na Horoya kule Guinea, lakini pia wako na Vipers ya kule nchini Uganda. Kwa hiyo Zube Presenter, ukitizama Simba yuko anatizama zaidi au amefocus zaidi katika michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani ameenda kule kujinoa na michuano hiyo ya kimataifa kule nchini Dubai.
Shukran sana Ahmad Mziwanda. Lakini vile vile Ahmad Mziwanda, unadhani huu ni muda sahihi wa Simba Sports Club kuelekea katika nchi ya Dubai?
Ni muda sahihi, ni muda sahihi kwa muda huu wa mapumziko wa sasa ambao Simba walitazamiwa wangekuwepo kule katika michuano ya Mapinduzi baada ya kutolewa kabisa katika hatua za awali. Nadhani umekuwa ni uamuzi bora kabisa na uamuzi wa wenye tija kwa klabu kwenda kujiandaa na michuano hiyo ya kimataifa kwa kutumia kipindi hiki cha mapumziko haya mafupi.
Lakini vile vile taarifa ambayo Ahmad Mziwanda tuko nayo ni kwamba Simba Sports Club atakuwa na mechi mbili za kirafiki kujiandaa na mashindano ya klabu bingwa, vile vile katika ligi kuu ya NBC Tanzania Premier League. Hii taarifa hii unaichukuliaje, na kama unajua labda ni timu gani ambazo Simba anaweza kupiga nazo?
Simba wametangaza kuwa na mechi za kirafiki kule nchini Dubai, na mechi mojawapo watacheza na CSKA Moscow ya kule nchini Urusi. Kumbuka kwamba Zube Presenter, kule Urusi kumekuwa na machafuko ya hapa na pale kufuatia vita dhidi yao na nchi ya Ukraine. Kwa hiyo nadhani CSKA Moscow ya kule Urusi nao wamejikita kuweka kambi kule katika nchi ya Dubai. Kwa hiyo nao pia nadhani wanahitaji mechi ya kirafiki. Kwa hiyo wameona kwamba Simba wanaweza kuwa ni kipimo kizuri kwao, ukizingatia Simba sasa hivi wako na profile kubwa. Ukizingatia katika vilabu hivi vya Afrika Mashariki, Simba wako nafasi nzuri zaidi katika zile renki za vilabu vya ambazo zinatolewa na shirikisho la soka barani Afrika, I mean CAF.
Lakini komenti za wadau katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram wakibeza zaidi timu ambayo Simba anaenda kucheza nayo, licha ya kwamba ina rekodi kubwa, lakini wanadai kwamba kwa this times ni timu ambayo inashika mkia katika ligi yao. Ili swala labda Ahmad Mziwanda lina ukweli ndani yake?
Zube Presenter, siwezi nika undermine CSKA Moscow ya kule nchini Urusi kama ambavyo nimekupa profile yake. Ni klabu kubwa kule barani Ulaya, imekuwa ikicheza michuano mikubwa ikiwemo pia UEFA Champions League. Lakini pia nikwambie tu Zube Presenter, yani nadhani Simba wanazidi kulitangaza soka letu Tanzania, wakiitangaza pia Afrika Mashariki na Kati, I mean ukanda huo wa CECAFA ambapo Simba inatokea katika ukanda huo. Lakini pia Zube Presenter, nikwambie tu kwa Simba kucheza na vilabu vikubwa vya barani Ulaya, nadhani katika kizazi hiki Simba walishacheza pia na Sevilla kama miaka mitatu miwili hivi nyuma, na wakifungwa pale Dar es Salaam 5-4 katika michuano ile ya SportPesa ambayo Simba walikuwa wakidhaminiwa na kampuni hiyo ya betting ya SportPesa kwa wakati huo.
Naam, shukrani sana ebana. Huu ni Ahmad Mziwanda na uchambuzi bora zaidi ambao unaenda na tunazidi kuendelea, lakini kama nilivyokuambia, taarifa njema ambayo tuko nayo katika mtandao wetu ama katika ndani ya timu ya Simba Sports Club ni kwamba Moses Phiri yuko fiti na tayari ameanza mazoezi rasmi. Ahmad Mziwanda atatueleza ni namna gani Moses Phiri hayuko fiti na kuna umuhimu gani wa Moses Phiri kurudi ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Ahmad Mziwanda, kwako.
Jenerali Moses Phiri baada ya kuumia kule Kaitaba mkoani Kagera katika mechi ile ya Kagera Sugar dhidi ya Simba, basi rasmi amerejea katika kikosi cha Simba na ameanza mazoezi mepesi kujiweka fiti, na mwalimu atatizamia kama atakuwa yuko timamu, anaweza kumtumia katika mechi mbalimbali za kimashindano, pia mechi za kirafiki pale ambapo mwalimu atakavyoona inafaa.
Lakini pia Ahmad Mziwanda, katika timu ya Simba kuna ingizo jipya ambalo ni Saido Ntibazonkiza, lakini tumeona takriban mechi mbili ama tatu Moses Phiri hakuwepo, lakini Simba wamepata mwendelezo mzuri wa matokeo na hususan katika kipindi hichi ambacho amekuja Saido Ntibazonkiza. Unadhani kuna umuhimu wote Moses Phiri kurudi ndani ya klabu ya Simba Sports Club?
Moses Phiri ni international key player hasa katika klabu ya Simba. Lakini pia ongezeko au ingizo jipya la Saido Ntibazonkiza Godfather kule wa kule Bujumbura, naye pia ni mchezaji mzuri, lakini pia utatizama pia staili anayocheza ni staili ambayo pia anaitumia Clatous Chota Chama, mwamba huyu wa Lusaka. Lakini nadhani mwalimu Robertinho Oliveira naye pia ni mwalimu mpya katika klabu, kwa hiyo naye pia amekuja na filosofi yake. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo watakavyoweza kuwatumia wachezaji hao kwa namna tofauti tofauti.
Lakini Ahmad Mziwanda, hapo hapo ulipomtaja kocha wa Simba ambaye ni kocha mpya, lakini amevutiwa sana na kiwango cha Kibu Dennis, licha ya kwamba Watanzania wengi wanamponda Kibu Dennis, lakini kocha huyu mpya wa Simba ambaye amekuja hata wiki mbili haijafika, lakini amevutiwa sana na kiwango cha Kibu Dennis na akaamua kumfananisha na Cristiano Ronaldo na kuweza kumpa zawadi. Je, Ahmed Mziwanda, unadhani ni sababu gani ambayo imemfanya kocha huyu kuvutiwa na kiwango cha Kibu Dennis kwa wakati huu mfupi?
Zube Presenter, nikwambie tu kitu kimoja.
Kibu Dennis si raia mwenye asili ya Tanzania, lakini kwa sasa hivi ni Mtanzania mwenzetu na amepata nafasi ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa mara kadhaa. Kibu Dennis Prosper ukimtazama aling'aa zaidi katika klabu ya Mbeya City, ambapo ilimpelekea kusajiliwa na klabu ya Simba kwa wakati ule, na shirikisho la soka nchini TFF likapambania sana kupambania kwamba Kibu Dennis apate uraia wa Tanzania ili aweze kuitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo kama hadi shirikisho la soka nchini liliona kwamba Kibu Dennis ni mchezaji mzuri na anastahili profaili hiyo na hakuwahi kucheza katika timu yake ya taifa ambayo kule alizaliwa kule nchini Burundi. Hivyo basi Kibu Dennis, ambacho nataka nikiseme hapo ni mchezaji mzuri, ndio maana basi hata mwalimu Oliveira Robertinho amekuja mwalimu mgeni, amemtizama akaona huyu ni bonge moja la mchezaji. Kwa hiyo yeye anajua namna gani ambavyo anaweza akampika na akamtumia na akaonekana mchezaji mzuri na mwenye manufaa katika klabu ya Simba.
Aise, huyu ni Ahmad Mziwanda, chambuzi moja hivi fundi la wachambuzi. Si mchambuzi tu, lakini pia historia ya soka anaijua vema. Si historia ya soka tu ya Kitanzania, hapana, lakini nje ya Tanzania, mipaka ya Tanzania. Ni Ahmad Mziwanda, lakini mimi naitwa Zube Presenter. Ahmad Mziwanda, kwa dakika moja ama moja na nusu, hebu juzi nilimkuta mdhamini wa timu ya Simba Sports Club, tajiri huyu Modewji, akizungumza na timu ya Simba Sports Club ama uongozi mzima wa klabu ya Simba. Hivi unadhani kitu gani ambacho zaidi Mohamed Dewji amekizungumza?
Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, nadhani niliona katika ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, akisema kwamba Boss Mo alikutana na wachezaji pia benchi la ufundi na akawaeleza kwamba yeye hayuko na dhamira yoyote ya kuondoka ndani ya klabu, kwamba yeye yuko na mapenzi ya dhati kabisa na klabu ya Simba. Kwa hiyo hayuko na muda huo wa kuondoka katika klabu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba, ondoshe hofu kwamba Mohamed Dewji bado yupo sana ndani ya klabu ya Simba.
Naam, shukrani sana ebana, ulikuwa nami naitwa Zube Presenter, lakini nilikuwa naye Ahmad Mziwanda, chambuzi la kimataifa, na tunazidi kuwakilisha vyema kabisa YouTube channel hii ya Juu Media. Kabla ya kumaliza, Ahmad Mziwanda, una ushauri gani kwa mashabiki wote wa soka Tanzania, lakini hususan kwa mashabiki wa Simba Sports Club kati ya ujio wa General Moses Phiri? Maana wamemisi, si siri, wamemisi kweli, na hususan Ahmed Ally akizidi kujitapa. Lakini kama wewe mchambuzi, una ushauri gani kwa mashabiki hawa wa soka?
Mashabiki wawe na subra kwa sababu mchezaji ambavyo anakuwa anatoka kwenye majeraha sidhani kama anarudi katika performance ile ya 100% kwa wakati huo. Kwa hiyo najua wamezimisi zile saluti za Jenerali Moses Phiri. Kwa hiyo wawe wavumilivu wakisubiri Moses Phiri arejee katika utimamu wake ule 100%.
Huyu ndiye Ahmad Mziwanda. Kuna kitu nimekisahau Ahmad Mziwanda, licha kwamba tumeshafanya interview nyingi. Hivi kama mtu anataka kukutafuta kupitia mitandao yako ya kijamii, hebu tukumbushe kidogo Ahmad Mziwanda.
Zube Presenter anapatikana katika mtandao wa Instagram nikitumia Ahmad Mziwanda, lakini pia kule Facebook unapatikana kwa jina la Mziwanda himself. Kwa hiyo ukinifollow na mimi pia nitakufollow back.
Anakwambia ukimfollow pia naye atakufollow, usipomfollow hana haja ya kukufollow. Au ndio wachambuzi wetu wa Kitanzania. Majigambo mengi, lakini si majigambo tu, uonekano wa Ahmad Mziwanda ni uonekano kweli wa kichambuzi la kimpira. Licha kwamba bado tunaendelea kufanya majibizano makubwa ndani ya klabu ya Simba Sports Clubs. Lakini utakuwa nami kwa mara nyingine tena Zube Presenter, lakini nitakuwa naye huyu fundi wa uchambuzi Ahmad Mziwanda, tukizidi kukupa burudani motomoto ambazo zitazidi kuendelea katika michuano mbalimbali, hususan katika soka la Kitanzania, kuwakilisha vyema kabisa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Lakini leo Ahmad Mziwanda, kuna final ya Mapinduzi Cup, Singida Big Star na Mlandege. Unaizungumziaje kidogo Ahmad Mziwanda?
Ikumbukwe kwamba Mlandege ndo waliowavua ubingwa, mabingwa watetezi wa msimu uliopita, I mean Simba Sports Club. Kwa hiyo tegemee tunaenda kuwa na fainali nzuri ya mashindano haya ya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu wa 2023, lakini pia zingatia pia Singida Big Stars nao pia wako na kikosi kizuri, kikosi imara, wako na ingizo jipya la striker huyu Mkongo huyu, I mean Kazadi.
Ambaye pia amefunga magoli kadhaa katika michuano hii. Lakini pia usahau Zube Presenter, Singida Big Stars wamewafunga Azam FC bao 4 na wakaingia fainali kwa kishindo. Kwa hiyo tegemee kwamba kunaenda kuwa kutokea na fainali nzuri kabisa ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi.
Naam, Mungu ibariki Mlandege, lakini pia Mungu ibariki Tanzania, lakini Mungu ibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Mungu ibariki Singida Big Stars. Tunatakia mapinduzi mema na final yenye hali ya juu. Shukran Ahmad Mziwanda, tulikuwa pamoja, asante.